Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online inaendelea kukuletea Story the Town, na naibu waziri wa ofisi ya Rais serikali za mitaa Suleiman Jafo amefanya ziara katika kituo cha afya cha Kintiku kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni, ambapo baada ya kufika katika kituo hicho naibu waziri moja kwa moja alielekea sehemu ya kupokelea wagonjwa. Daktari mkuu wa kituo hicho cha afya akaelezea changamoto zilizopo katika kituo hicho.
Tuna upungufu wa maji, vile vile tuna upungufu wa baadhi ya majengo ya kutolea huduma kama wodi ya watoto, hatuna wodi ya watoto. Vile vile hatuna gari la kusafirisha wagonjwa wa dharura. Ndio.
Ukaguzi ukaendelea kuelekea eneo la chumba cha kuhifadhia maiti, ambapo hali ya chumba hicho hali yake ni mbaya na haina jokofu hata moja la kuhifadhia maiti.
Kwanza kutoa karakana. Sababu hata kuna vitu vingine basic vya kawaida tu, hata mambo marekebisho ya kawaida tu. Japo unakuja humu wote tunasema ndio ameshatoka duniani, lakini hata tunasema ukipata hichi kidogo kwanza kithamini, sawa eh? Kabla kijaja kikubwa. Hichi kidogo ukiweka mazingira mazuri hapa kithamini kabla kijaja kikubwa. Sababu maana hata kija kikubwa kama hichi kidogo hakithaminiki, hata kija kikubwa inawezekana kisithaminiki.
Wodi ya wanawake.
Hapa ni moja ya wodi za kupumzishia wagonjwa ambayo ukiangalia mazingira yake hayaridhishi hata kidogo. Na naibu waziri Suleiman Jafo aligundua kuwa uangalizi wa kituo hichi umekuwa ni hafifu au hakuna kabisa kutokana na majibu ya mganga mkuu wa kituo hicho.
Kwa sababu mimi nafikiria mazingira ya hospitali yenyewe mgonjwa anapokuja, sawa? Yaani hata yenyewe yafanane fanane. Unajua mgonjwa wakati mwingine anapata nafuu kutokana na ile hali mwenyewe anayoikuta mle ndani. Sawa? Kwa sababu ninapata shaka ili godoro hapa kama wanakuja wagonjwa, ina maana unaenda kuchukua shuka store na tandika au inakuwaje? Yaani ndio sijapata hiyo picha halisi. Kwa sababu nategemea kwamba mazingira ya hospitali mtu akifika tu anakuta kwamba ni mazingira yako rafiki kabisa yanavutia. Sasa ili godoro mtu akifika sema huko, kwa sababu mimi nalalia mkeka wa kitanda cha mkeka kule kwa hapa nitajisikia nafuu.
Hapana, mgonjwa anapowekwa tunahakikisha kunakuwa kuna shuka, ila kuna baadhi ya mashuka tu ambayo yamelowekwa kwa ajili ya kufuliwa.
Kifupi nikwambie Mchaji, katika njia moja na nyingine naona kwamba bado maangalizi hata wewe hapa sio mazuri zaidi. Kwa sababu tumeenda kuona ile mortuary kwanza, nimezungumza katika mortuary ile kama store ya kuweka karakana, kama kuweka mizigo. Ile pale ambayo chumba chenu unaweza kusema sio mortuary, maana yake ni kachumba kadogo kana nini, lakini hata kadogo kake yenyewe hakiliziki. Na inaonekana kwamba hata hapa mmepata nyota ngapi mlipokuja na nini watu wa afya kituo chenu hichi?
Nyota mbili.
Nyota mbili.
Ndio.
Maana yake hizo nyota mbili inawezekana mmepata kwa kubahatisha vile vile. Ikiwezekana mazingira kama yale unakuta hali mbaya vile.
Swali gumu likaenda kwa mganga mkuu wa wilaya ambaye kwa mara ya mwisho alitembelea kituo hicho mwezi wa 5 mwaka huu.
Mara ya mwisho lini umekuja hapa?
Hapa nilikuja mwezi wa 5,
Mwezi wa 5. Hivi sasa mwezi wa ngapi?
mwezi wa 9.
Una vituo vya afya vingapi?
Viko viwili.
Kama viwili, vituo vya afya viwili katika wilaya nzima. Kwa nini miezi hiyo yote ndio leo hii unafika tena? Kama mwezi wa 5 na una vituo vya afya viwili, nitegemea sio una vituo vya afya wewe sio kwa 10 na ngapi, sema ile workload imekuwa kubwa, kwa maana yake umezunguka hujamaliza ratiba. Vituo vya afya viwili hapa mpaka mwezi wa 5, kwa nini?
Ya zahanati zipo 28. Nazo sija.
Zahanati hii ni referral ya zahanati. Mtu akitoka katika zahanati anakuja hapa. Kwa maana yake katika kituo cha afya unatakiwa uwe sensitive kufanya follow up, kuangalia hali ikoje. Kwa nini miezi hiyo imepita tokea mwezi wa 5 mpaka sasa hivi mwezi wa 9 unaisha? Nitaomba kitabu niangalie kwamba watu wanaofika hapa kuja kukagua kutoka wilayani. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingine vya msingi hapa havipati majibu kwa sababu hatusimamii kwa karibu zaidi. Sawa? Na mwisho wa siku wananchi wanaweza kuwa na hasira tu, kumbe sisi ambao tumepewa jukumu la kufanya utendaji hatufanyi utendaji kazi yetu vizuri. Haiwezekani DMO tokea mwezi wa ngapi? Wa 5 mpaka leo ndo anakuja hapa. Umeelewa? Maana hapa inaonekana monitoring yenu sio nzuri.
Na kama monitoring sio nzuri, maanake wananchi inawezekana hawapati huduma inayotakiwa. Na wananchi wakipata huduma, maanake mwisho wa siku wanamlalamikia mbunge, watamlalamikia diwani, watailalamikia serikali iliyoko huko katika maeneo haya. Kumbe ni watendaji mmeshindwa kutimiza wajibu wenu. Hivi juzi mimi nilikuwa hospitali ya Tumbi. Jana nilikuwa huko Dar es Salaam na mikoa nani Kisarawe kuna kule. Leo hii niko hapa. Wewe unashindwa kutoka hapa kuja kufanya monitoring ya vitu vyako.
Baada ya kujionea hali hiyo, naibu waziri akatoa maagizo ya serikali nini kifanyike kunusuru hali ya kituo hicho cha afya.
Leo hii nimekuja hapa Kitinku kwa ajili ya kuja kutembelea hapa, na hasa maombi ya mheshimiwa mbunge wenu. Tumepokuwa pale bungeni aliniomba, na nikijibu maswali yake ya nyongeza na ya msingi nimwambia nitafika Manyoni, japo nilikuja mara ya kwanza nilienda Manyoni pale mjini na kutembelea kule mpaka Itigi, lakini leo nikaona ngoja nije kanda hii ya hapa Kitinku. Ndugu zangu, ziara yangu ni fupi, lakini kilichonileta kikubwa sana Mheshimiwa DC ni kwamba mbunge alileta konsani kubwa swala zima la afya katika eneo lake, na alinieleza kwamba kutoka Kitinku mpaka unapofika katika hospitali yetu ya wilaya ambayo DM wetu anaongoza pale ni distance kidogo kubwa, na kwa bahati mbaya hata ukienda hivi, bahati mbaya wenzetu wa Bai hawana hospitali. Maanake ukienda hivi lazima uende hospitali ya Jenero kule Dodoma ambao ni umbali mkubwa. Kwa hiyo alileta ombi maalum jinsi gani tufanye tusaidie katika hii wilaya ya Kitinku, wilaya ya Manyoni, lakini hali kadhalika na mbunge mwenzake wa wilaya ya Itigi. Kwa hiyo kwa serikali tumeona sasa ni vyema kusaidia maeneo haya kwa sababu kwanza ni eneo la barabara, magari mengi yanapita katika magari yanakopita inawezekana zikatokea ajali za aina mbalimbali. Ikitokea ajali lazima tupate sehemu ambapo watu watapata huduma kwa karibu zaidi. Ndio maana Mheshimiwa Rais katika juhudi ya kutafuta fedha na kuweza kusaidia watu wa Manyoni, tukaona sasa tuweze kujibu kilio cha Mheshimiwa mbunge hapa. Na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge, inawezekana siku ile bungeni nilikuwa sijakwambia wakati nikakwambia nitakuja huko kwa Manyoni, ni kwamba hapa sasa tunawaletea mradi. Tunawaletea mradi mkubwa. Mradi ule utajenga vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, tutajenga theater, chumba cha upasuaji kikubwa chenye shughuli zote za upasuaji. Kina mama wajawazito wanapopata matatizo zote, upasuaji wote unaotakiwa uweze kufanyika hapa hapa Kitinku. Lakini chumba kile tutakiwekea vifaa vyote vinavyotakiwa, kitakuwa kimekamilika kama unapoenda General, kama unapoenda kule Manyoni. Kwa hiyo juhudi za swala la kiafya litapatikana hapa hapa Kitinku. Lakini licha ya hivyo, tutajenga wodi ya kisasa kabisa ya kina mama na watoto. Lakini ikawa hiyo haitoshi, tutajenga maabara iliyokuwa nzuri kwamba vifaa vyote vya maabara mtu akienda aweze kufanyiwa uchunguzi uliokamilika hapa hapa Kitinku. Lakini tutajenga kitu kinaitwa placenta pit kwa ajili ya kina mama pale wanapojifungua. Tutajenga kichomea taka, lakini hali kadhalika tutaangalia, tutajenga katika bajeti zetu swala la mutuary. Mgonjwa akifariki hapa aweze kuwekwa katika sehemu ambayo inakidhi mahitaji ya mutuary. Mradi huu utatugharimu zaidi ya shilingi milioni 720, lakini awamu ya kwanza tunawaingizia shilingi milioni 500 katika kituo chetu cha afya. Hii itakuwa ni swala zima la kuweka miundombinu, lakini baadaye tutaleta fedha kwa ajili ya kununua vifaa. Kwa hiyo miundombinu yetu itagharimu shilingi milioni 500. Lakini fedha hizi zitakuja hapa hapa katika kituo cha afya Kitinku. Na ninapozungumza hivi inawezekana tayari zimeshaingia, maanake vituo vingine zimeingia tokea wiki ya jana iliyopita. Hivi in charge, mmeshaangalia akaunti yenu? Imeshaingia. Jamani, watu wanasema kipa katoka. Ninapozungumza sasa tayari fedha tayari zimefaje? Zimeshaingia milioni 500. Aki fedha zile tutafanya ujenzi hapa kutumia kitu kinaitwa force account. Kwamba tutatafuta mafundi, tutanunua vifaa, shughuli yoyote itafanyika hapa hapa Kitinku. Niagize. Nimetoa maelekezo kwamba iko tayari. Nimetoa maelekezo kwamba ujenzi huo ikifika tarehe 30 mwezi wa 12 uwe umekamilika. Nikija hapa nije kukuta majengo yaliyokamilika na ubora unaokusudiwa. Lakini wasihi na mkurugenzi, simamia ujenzi hapa uwe wa ubora, value for money ipatikane, na sitaki mgogoro wa aina yoyote hapa. Tumeleta fedha alafu kazi haikufanyika vizuri.
Kama watu hapa wametaabika, wametaabika sana. Sasa serikali ya Magufuli inasema nini? Yatosha. Mnataka kasi ya ujenzi, nataka hiyo kazi ifanyike. Na mimi bahati mbaya naomba niwaambie, I'm very serious katika kazi zangu. Sipendi utani. Nimetoa deadline tarehe 30 mwezi wa 12. Kazi hiyo nikija hapa nikute imekamilika. Kwa hiyo fedha zimeshaingia, sasa kazi ni kwenu. Matarajio yangu kuanzia next week hapa nikipita nikute tayari kazi imefaje, imeshaanza. Fedha hizi mkurugenzi zimeingia lini? Wiki mbili zilizopita mpaka hapa hakuna chochote kilichopita, kilichoanza. Nilikopita jana, nilipita sehemu zingine mikoa mingine jana, nimekuta tayari watu kazi imefaje, imeshaanza. Sasa inawezekana kwamba speed yenu inawezekana isilingane na kile ninachokihitaji mimi. Kwa hiyo niwaagize tarehe 30 mwezi wa 12 it's deadline, kwamba hiyo kazi iwe nini, imekamilika. Watu wa Kintiku wanakuja kupata huduma zao hapa hapa.